Naitwa Abdul Jalil Mohamed Salum, ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya KVZ Football Club. Bwana, niko hapa katika uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao unatumiwa kwa michezo na timu ya Azam. Hapa tupo kwa lengo moja, tulikuja hapa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki baina yetu sisi na timu ya Azam FC, na tumefanikiwa. Mchezo huu umemalizika salama na tumefanikiwa kutoka sare ya bao 1-1, bao letu likifungwa na Michael Joseph. Ulikuwa ni mchezo mzuri, wasaa mzuri wa kuagana baina ya wachezaji, benchi pamoja na viongozi, kwa sababu kuanzia siku hii ya leo ya tarehe 19 kama uongozi wa club utakwenda kutoa mapumziko baada ya duru kubwa sana ambayo tulikuwa nayo ya mzunguko wa kwanza katika ligi kuu ya Zanzibar PBZ Premier League. Kwenye michezo 15 tumecheza michezo 14 na tumefanikiwa kujikusanyia alama zetu 25. Tuna kiporo cha mchezo mmoja na kwa mujibu wa bodi ya ligi utachezwa baada ya kumalizika kwa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo siku hii imekuwa ni siku adhimu, tumeitumia kama uongozi mkuu pamoja na benchi la ufundi kuwapa ile go ahead wachezaji wetu kwenda katika mapumziko. Kama tunavyofahamu katika sehemu hii wachezaji mwezi huu wa Disemba huwa kuna sikukuu ya Christmas, kuna sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hiyo wachezaji wetu watapata mapumziko ya kwenda kupumzika, kushughulikia, watakwenda kukutana na familia zao baada ya kuwa nasi kwa takribani miezi kama mitano ambayo tulikuwa nayo kuanzia ligi ilivyoanza. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa sana ambayo walioifanya hadi kufikia muda huu tuko nafasi ya 4 kwenye ligi kuu. Natumai tukirudi tutarudi na ari kubwa, tutarudi na morali kubwa kuhakikisha kwamba tunapambana na tunakwenda kutimiza azma yetu ya kwenda kuwa mabingwa kwa msimu huu. Kwa hiyo kuanzia hapa wachezaji wetu watakwenda mapumziko. Natoa taarifa hii kwa vyombo vya habari na wadau mbalimbali wafahamu kuwa tunaivunja kambi rasmi kwa duru hii ya kwanza. Wachezaji watakwenda mapumziko hadi pale ambapo tutakuja kutoa taarifa rasmi ya kurudi katika mazoezi na kurudisha kambi rasmi kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi yetu ya Ligi Kuu ya Zanzibar PBZ Premier League.